Hivyo mali ya Ayubu ilitumika kumtukuza Mungu, na licha ya kuwa Ayubu alipatana na majaribu, kama vile wewe leo unaweza patana na majaribu na wengine wako katika majaribu, haufai kumsahau Mungu. Si tunakubaliana tunaishi kipindi cha neema? Kwa hivyo tunafaa tuwe watu wa maombi. Mungu atusaidie, atuelekeze.
Warning of Last Days, sauti ya ukweli.
Basi ningependa tuweze kuchukua Biblia zetu. Somo la leo ningependa tuweze kuongelea kuhusiana na maombi, the prayer and its power, maombi na nguvu yake. Maana kama watu wanaokaa kipindi cha mwisho, maandiko yanatushauri ya kwamba tuvae silaha zote za Mungu. Tunaposoma kwenye hiyo kitabu cha Waefeso 6 mstari wake nafikiri ni wa 13, maandiko yanatuambia kwamba tuvae silaha zote. Unaposema tuvae silaha zote, hatuwezi tukaondoa maombi, maana maombi pia ni aina ya silaha. Tumeelewa kwa muda mrefu na tumezoea kuelewa ya kwamba maandiko ndiyo silaha peke yake ambayo tunaweza tukamshinda shetani nayo, lakini tumesahau maombi, ya kwamba pia maombi nayo ni silaha. Kwa hivyo katika somo hili ningependa tuweze kuangalia sana maombi na pia tuweze kutilia maanani, maana hakuna mtu ambaye atakuwa imara katika imani hii pasipo maombi. Bwana Yesu asifiwe. Na nimefanya research kwa wana matengenezo wengi, maombi imekuwa ni kizungumkuti kwao, hawaombi. Bwana Yesu asifiwe. Hawaombi, hawana muda wa kuomba, lakini wanasema wanaenda mbinguni na wanasema wanangojea vita ya Sunday law. Lakini vita hivyo vitatushinda endapo hatutaelewa namna ya kujitayarisha. Tunapokaa hii kipindi ambacho tumepewa, kipindi cha neema, hatujui ni miaka ngapi, hatujui ni miaka 10 ama miaka 20 ama 5. Lazima tuwe well prepared. Na kuwa prepared, tusikuwe prepared kimaandiko peke yake. Lazima pia tuwe prepared katika maombi. Maana tusipofanya hivyo hatutaweza kuingia kwenye vita. Tumejaribu kupiga hatua na tukaelewa ya kwamba tuko katika kipindi cha mwisho, na tukaelewa ya kwamba madhehebu mengi ambayo tumezaliwa kwayo yameanguka, yanaitwa fallen churches. Tumepiga hatua kubwa, tumeelewa historia, lakini kuna kitu ambacho tumesahau. Kwenye kitabu cha Danieli 9 mstari wake ni wa kwanza, nasema haji nikuonyeshe kitu hapo. Tunaona Danieli baada ya kuchukuliwa katika nchi ya utumwa, nchi ya Babeli, aliweza kusimamia neno la Mungu kikamilifu, na akawa mtu ambaye hatikisiki, na akawa mtu ambaye alielewa pia historia. Hebu soma hiyo Danieli.
Inasema hivi katika Danieli 9:1.
Naam.
Katika mwaka wa kwanza wa Dario,
katika mwaka wa kwanza wa Dario
mwana wa Ahasuero, wa uzao wa Wamedi, aliyetawaza kuwa mfalme juu ya miliki ya Wakaldayo.
naam, Soma.
Katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake, mimi Danieli,
yanasema yeye Danieli, kwa kuvisoma vitabu,
kwa kuvisoma vitabu, nalifahamu hesabu ya miaka,
nalifahamu hesabu ya miaka
ambayo neno la Bwana lilimjia Yeremia nabii, ya kuutimiza ukiwa wa Yerusalemu, yaani miaka 70.
ya kwamba Kwa hivyo Danieli alielewa historia, vile wana wa Israeli watakuwa utumwani na vile watakavyoondoka. Kwa hivyo alielewa nini? Historia, si ndio? Na sisi tunaelewa historia. Yeah? Si tumeelewa hizi mahali tumetoka na mahali tuko, kama Danieli, si ndio? Danieli alielewa historia na sisi tumeelewa historia. Lakini kuna kitu Danieli baada ya kuelewa historia hakutosheka. Kuna kitu alifanya katika mstari wake ni wa 4 hapo. Sikiliza.
Nikamwona Bwana.
Danieli akasema nikamwomba Bwana.
Nikamwomba Bwana Mungu wangu, nikaungama nikasema, Ee Bwana Mungu mkuu mwenye kutisha, ashikaye maagano na rehema kwa wapendao, wampendao, na kuzishika amri zake.
Nikaungama nikasema, Ee Bwana Soma. Soma. Endelea.
Tumefanya dhambi, Tumefanya dhambi.
Akasema nini? Danieli alifanya dhambi gani? Bwana Yesu asifiwe. Si ameelewa historia? Lakini baada ya kuelewa historia akaingia kwa maombi, akasema tumefanya dhambi. Danieli alifanya dhambi gani? Si anasema tumefanya dhambi. Endelea chini yake one.
Tumefanya ukaidi, tumetenda maovu, tumeasi, nami hata kwa kuyaacha maagizo yako na hukumu zako,
Tumefanya ukaidi, tumetenda maovu, tumeasi, hata kwa kuacha maagizo yako.
yako na
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hivyo Danieli licha ya kuwa alielewa historia, hakuenda akijigamba sasa mimi ni mwana matengenezo, mimi ni mtakatifu. Hapana. Alipoangalia nyuma na akaelewa historia, anapoangalia nyuma anaona watu wametenda dhambi, anavaa viatu vyao, anaomba akiwa kana kwamba yeye ni mmoja wa hao waliotenda dhambi, walioenda kinyume na Mungu. Akasema tumetenda dhambi, utusamee Mungu, tumetenda ukaidi, tumeenda kinyume na neno lako. Hivyo hivyo ndio na sisi pia wana matengenezo kipindi hiki cha mwisho, baada ya kuelewa historia yetu, lazima pia tuvae viatu vya wengine. Si tuko na marafiki wako katika nominal churches na fallen churches. Uliwahi waombea lini? Najua tunaposoma Biblia, tunaposoma kitabu cha Warumi 15 mstari wake ni wa 4, maandiko yanasema yote yaliyotangulia kuandikwa yaliandikwa ili kutufundisha sisi. Kwa hivyo tunaposoma andiko tusiache tu liwe hivyo. Lazima tuvae viatu vya hilo andiko. Je, najua kuna mtu anaweza cheka watu wa kipindi cha Sodoma na Gomora akasema laiti kama ningekuwa hapo ningeokoa maisha yangu. Lakini saa hii wewe umesimamaje kipindi hiki? Umesimamaje? Umesimama aje? Maana maandiko yanasema kama ilivyokuwa siku za Nuhu, siku za Sodoma, ndivyo itakavyokuwa kuja kwake mwana wa nani? Mwana wa Adam. Kwa hivyo tunafaa tuvae viatu. Viatu vya Nuhu, viatu vya Luti. Bwana Yesu asifiwe. Na viatu vya Danieli. Danieli alisimama kama mwana matengenezo kipindi chake. Akasema hatutaingia katika ibada ya mnyama. Akasema hatutamsujudia sanamu. Katika Ufunuo 13 nao wana matengenezo, kuna sanamu ambayo inasimamishwa. Lakini sanamu ambayo inasimamishwa kwenye kitabu cha Ufunuo 13, hakuna mtu atashinda na kuweza kupigana na huyo mnyama na kushinda hiyo sanamu asipofanya kama Danieli. Bwana Yesu asifiwe. Danieli akasema tumetenda dhambi, akaombea taifa nzima, akavaa viatu vya taifa nzima, akasema tumetenda dhambi, tunaomba utusamee. Ni lini uliombea mtu wa nomino? Ama baada ya wewe kuelewa ukweli na kuelewa kwamba wameanguka, sasa unasema mimi ni mtakatifu? Lazima tufanye matengenezo katika maombi. Katika kitabu cha PR 18.1, kwa nini tuangalie somo hili na kwa nini lazima tutengeleze pia sehemu ya maombi? Tusifanye matengenezo ya dress reform, tusifanye matengenezo ya ulaji, tusifanye matengenezo tu ya imani. Lazima pia tutengeleze matengenezo ya maombi. Tujue namna ya kuapproach Mungu, tujue namna ya kumwendea Mungu ili tuweze kushinda vita ambazo ziko mbele yetu.
Nasema the experience of the disciples in the Garden of Gethsemane.
The experience of disciples in Gethsemane, Garden of Gethsemane. Yani mapito yaliyotendeka kwa wanafunzi pale Gethsemane. Experience hiyo, endelea chini yake, anasema nini?
Inasema hivi, contains a lesson,
Yani imebeba lesson
for the Lord's people today.
For the Lord's people today. Yani historia hiyo ya pale mlimani Gethsemane imebeba historia ya watu wa Mungu kipindi
hiki.
Kwa hivyo lesson yetu inafaa kuwa wapi? Wapi? Gethsemane. Nini ilifanyika pale Gethsemane? Nini ilifanyika?
Katika kitabu cha Matthew 26, hebu tuende hapo tuangalie nini ilifanyika. 26, fikiri tuanzie 38 tuone. Kuwasaidia watu. Ndio naona Yesu anamalizia anasema, nimekuombea Petero, utakapoongoka imarisha ndugu zako. Kwa hivyo wakati anamkana Yesu hakuwa bado ameongoka. Wakati anaanza kufuata Yesu hakuwa ameongoka, lakini alikuwa ameshikwa na emotion. Kwa mfano, tunapohubiri katika mikutano, watu wengi huwa wanakuja kusikiliza, na hata tunapoita wito wengi wanakuja, hata wengine wanakuja mpaka kanisani, lakini baada ya muda kidogo wanaanza kurudi nyuma. Wale ambao watabaki ni wale ambao wamekuwa converted na ukweli, lakini wengi wao ambao wamerudi nyuma walikuja na emotion. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo katika kazi ya Mungu kuna watu ambao wamebebwa na emotion na kuna wale ambao wanakuja kwa sababu ya kweli, wanakuwa converted. Ni heri ukuwe side ya Petero, maana Petero hata kama aliletwa na emotion, baadaye alikuwa converted. Haijalishi utakuwa umeletwa na mke wako, mzee wako, ama mtoto wako, ama rafiki yako. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ukubali moyo wako kuwa converted kwa Yesu ili uweze kushinda vita na kushinda majaribu ambayo yako mbele yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo anampoint Petero, maana aliona Petero ako na kimbelembele sana, na alimuona Petero ako na ujasiri, nasema nitakufa na wewe. Lakini baadaye nini kilifanyika? Nini kilifanyika? Yesu anapomwambia wewe, kama kweli haya yenye unasema ni ya kweli, jogoo itawika mara ngapi? Ukisimama na mimi nitajua kweli unasema ukweli. Lakini jogoo ilipowika mara tatu, nini ilifanyika? Salimkana. Mtu ambaye amekuwa converted na Yesu anaweza akamkana? Eh? Anaweza akamkana. Kwa hivyo Yesu anapowapeleka kwa mlima, alitaka wapokee nguvu ya kiungu, wajifundishe, watoke katika emotions, wakuwe katika hali ya kuelewa vita ambavyo viko mbele yao, na wakuwe pia converted na neno la Mungu na Kristo. Yesu akawaacha tena, kaenda akaomba, alafu akarudi, anapata wanasoma roho unabii, si ndio? Si usome hapo, angalia. Mara ya kwanza amepata wamelala, na anawaambia hamkuweza kukesha na mimi hata lisali moja. Ina maana kama wangekubali kukesha hata kama lisali moja, wangepata nguvu ya kuendelea kukesha na Kristo. Na labda siku hiyo kungekuwa na misalaba mingi, lakini hawakuweza. Akawaambia sasa, wacha niende tena niombe, kesheni tuombe tena. Lakini aliporudi nini ilifanyika? Soma.
Inasema hivi, kesheni muombe msije mkaingia majaribuni.
Akawaambia kesheni mkaombe msije mkaingia wapi?
Majaribuni.
Kwa hivyo Yesu aonaye ya siri na anayeona yanayotendeka in next hour, aliona majaribu yanakuja mbele, na akasema majaribu haya kuyashinda peke yake ni njia ya nini? Ya maombi. Na sisi ni jaribu gani liko mbele yetu? Yeah? Bwana Yesu asifiwe. Si sandalo iko mbele yetu. Sasa mtaingia tu hivyo hivyo, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Ukisikia mwana matengelezo, mwana matengelezo hafai kuwa mtu wa kawaida. Anafaa atengeleze kila kitu, ajitayarishe 24/7, maana ajui nini inaweza kafanyika kesho, ama tunajua. Na katika roho nabii nasema wakati mtakapoona ishara, kwa mfano, muona hii moto ya California, si Ellen White ameongelea mara mingi, ameongelea mara mingi katika quotation zake, na anasema dalili ya siku za mwisho. Maandiko yanasema tutakapoona hiyo tuinue vichwa vyetu. Sasa wengi sasa hivi wameketi lakini hawajajua dalili za siku za mwisho, bado wanaendelea kukaa mjini na kuendelea kufanya vitu Na kusema kesho itakuwa hivi. Ukiona dalili kama hiyo, anza kuvaa viatu vya mwana matengenezo wa kweli. Ehe, saini imetokea. Je, kesho yangu itakuwa haje? Na nimepanga haje? Bwana Yesu asifiwe. Na pasipo maombi hakuna mtu ataweza kwenda country living. Pasipo nini? Ama kuna mtu ataenda na nguvu zake na ujanja. Mtu yoyote ambaye anataka aelekezwe na Mungu country living, lazima akuwe mtu wa maombi. Na hiyo ndio kitu ambayo tunafaa tufanye saa hii. Maombi. Tuombe Mungu atuelekeze ni wapi ninafaa kwenda na nini nafaa nifanye. Nyinyi mjaona wengine wameenda wamerudi, si ndio? Nini kilisababisha? Na alipoenda kule akarudi anatuambia hapana, kule sio sawa. Nafaa nienda niangalie kwingine. Mwingine alipoenda maisha ikawa ngumu kule akarudi. Kwa nini? Maana hakumtanguliza Mungu mbele. Jambo la country living sio jambo la kwenda hivi hivi. Sio kama kwenda kwa soko na kuchukua nyanya alafu tunarudi, hapana. It needs a lot of prayer. Na Mungu akuongoze. Unaona tunapinga wale watu wanaoharakisha watu na kusindikisha watu na kuwasurutisha ya kwamba muende sasa hivi. Hapana. Tunawapinga sana. Maana lazima mtu mwenyewe ajielewe kwanza yeye ni nani. Ili anapoenda ajielewe yeye ni nani na ameenda kufanya nini. Sasa Yesu anaporudi mara ya pili kwa wanafunzi anapata wamefanya nini? Wamelala. Alafu akasema hivi. Soma.
Inasema akaenda tena mara ya pili.
Akaenda tena mara ya pili.
Akaomba akisema, Baba yangu, ikiwa haiwezekani kikombe hiki kiniepuke nisipokunywa, Mapenzi yako yatimizwe.
Soma. Alafu
akaja tena akawakuta wamelala.
Akaja tena akapata wamefanya nini?
Wamelala.
Wamelala. Alafu
maana macho yao yamekuwa mazito.
Teremka.
Akawaacha tena.
Akawaacha tena.
Akaenda akaomba mara ya tatu akisema.
Akisema nini?
Maneno yale yale.
Akasema maneno yale yale.
Kisha akawaachia wanafunzi wake akawaambia, laleni sasa.
lale, Yesu anapowaambia sasa laleni, yeye alikuwa amemaliza kufanya nini?
Amen.
Na wanafunzi wanapolala walikuwa wamemaliza kusoma nini? Na Yesu anawaambia saa imekaribia, mwana wa Adamu anawekwa wapi? Mikononi mwa wenye dhambi. Lakini anawaambia sasa nyinyi laleni. Yesu anapoambia laleni, yeye tayari alikuwa amejazwa nguvu. Sasa alikuwa amejazwa. Anapoambia laleni, hata hawakulala. Ghafla bin vu, jeshi kutoka kwa Pilato likafika. Alafu nini katendeka hapo? Nini ilitendeka hapo?
Inasema hivi.
Si Yuda alimkisi Yesu, si ndio? Alafu Petro akachukua upanga. Ama ni nani alikata mtu sikio? Si ni Petro? Kwa nini alikata mtu sikio? Majaribu yakawa yamea. Na Yesu alikuwa anasema kesheni msiingie wapi? Petro akawa wa kwanza aliyeingia katika nini? Kwa hivyo na sisi tusipokesha, my friend, tutakuwa umejisumbua bure kukaa hapa. Tusipokesha katika maombi, majaribu yenye mbele atatushinda. Wengine wanafunzi wakatawanyika, wakamwacha Yesu peke yake. Kwa hivyo maandiko yanaposema ya kwamba ile lesson ya pale mlimani inafaa kuwe kwenye kipindi chetu, tunafaa tuvae viatu vya wanafunzi. Usicheke Petro useme, he, huyu naye alienda too much. Atakata mtu sikio. Bwana Yesu asifiwe. Alienda too much. Usimcheke yeye. Je, wewe kipindi chako, zamu yako nasimamaje? Unajiprepare haje katika zamu yako? Lazima tumsikilize Kristo anasema nini wakati majaribu yako mbele.
Inasema katika GC 5:30. No man is safe for a day or an hour without prayer.
Maliza vita. Vita bado, mwambie vita bado. Na hizi vita ni ngumu na zitashinda wengi. Bwana Yesu asifiwe. Happy Sabbath. Vita bado. Najua wengine waliposikia tu mnyama ameshika makanisa mengi, mnyama ameshika SDA, basi akasema basi nimejua ukweli. Alafu anakuja anakaa tu anatulia.
Akijua tu niko kwa wana matengenezo mahali panapohubiriwa ukweli. Usitulie. Kuna kibarua yako. Kibarua yako inaweza kuwa ya Petero ama ya Yuda. Kwa hivyo lazima ujitayarishe ili usije ukatimiza historia katika apostasy, bali utimize historia katika haki. Maandiko yanasema history repeat itself. Kwa hivyo historia itajirudia. History will repeat and it will be repeated. Na inapojirudia kuna kuanga na kikundi aina mbili. Kuna wale wanaoirudisha ama kujirudia kwa historia katika apostasy, na kuna wale wanaoirudia historia katika haki. Yuda alirudia historia kwa haki, si ndio? Katika nini? Apostasy, si ndio? Yesu anapoelewa historia lazima ijirudie, maana vita ambavyo tunapigana vilianzia wapi? Kwa hivyo shetani hana kipya. Yesu anaelewa namna ya kushinda peke yake ni maombi. Ndio naona nasema ikiwezekana kikombe hiki kiniondoke, ama mapenzi yako yatendeke kama upendavyo. Na akajisarenda mikononi mwa Mungu, mwishowe akatimiza historia katika haki. Happy Sabbath. Ni ombi langu ya kwamba sote waliotoka katika system hii ya kibabeli, waliotoka katika system hii watimize historia katika haki. Lakini tusitoke huko alafu tumekaa hapa tunasema sisi ni wana matengenezo, kumbe tuko natengeleza Babeli nyingine hapa chini ya maji na hatuna habari. Itakuwa ni machozi. Heri tungebaki huko kule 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 vyenye utakula huko, alafu uende motoni ukiwa umenona, kuliko ukuje uhangaike hapa mnasumbuliwa saa yote. Bwana Yesu asifiwe. Mnasumbuliwa saa yote, tunaenda huku tunaenda huku, alafu mwisho uende motoni. Itakuwa ni kazi bure, machozi. Bwana Yesu asifiwe. Heri ungebaki huko kule kule, unaona ukienda motoni ukiwa umenona. Kwa hivyo lazima tuelewe the power of prayer, na lazima tuelewe power ya maombi. Bila hivyo hakuna change tutafanya na hakuna kitu tutaweza. Kwa hivyo Ellen White alipoona kipindi cha mwisho, kanisa la mwisho, na akasema hakuna mtu atakayeweza kukaa lisaa wala siku pasipo nini? Maombi. Inamaanisha katika siku haifai kuisha pasipo nini?
Maombi.
Hata hawa haifai kuisha kama hujafanya nini? Katika Agano la Kale watu waliomba mara ngapi? Yeah? Bwana Yesu asifiwe. Naongea na mtu ama wanadamu? Ona ni mtu anajibu. Mara ngapi? Na sisi tumeambiwa aje? Umeona tofauti? Sasa tutafaa tuombe kila wakati. Lakini tukikosa kuelewa namna ya kuomba na pia tukikosa kuelewa nguvu ya maombi, tutakuwa tunafanya kazi bure. Wale walielewa nguvu ya maombi wakamwamini Mungu. Elia anaposema na ijulikane ya kwamba wewe ni Mungu uliyewaumba hawa na nimetenda haya yote kwa sababu ya jina lako, alikuwa amemwamini na yuko katika imani ya kweli, alikuwa na confidence. Akasema na ijulikane leo ya kuwa wewe ndio Mungu. Moto ukashuka kutoka wapi? Nafaa tuwe na imani kama ya Elia. Katika Yakobo 5 mstari wake ni wa 17. Sikiliza. Sisi ndio tunasema ya kwamba tunafuata historia ya wana matengenezo, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Sisi ndio tunasema hivyo. Kwa hivyo lazima tu practice na tuanze kuzoesha miili yetu na kukua communion with God, tuweze kuona power of God, tuone nguvu za Mungu kama wenzetu walivyokuwa wanaona nguvu za Mungu. Wanapoomba Mungu hachelewi kujibu. Bwana Yesu asifiwe. Haya, sikiliza.
Yakobo 5:17 inasema hivi.
17. Sikiliza.
Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja.
Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi.
Akaomba kwa bidii mvua isinyeshe,
Akaomba kwa bidii mvua isinyeshe.
na mvua haikunyesha juu ya nchi muda wa miaka 3 miezi 3.
Alafu tena akaomba, si ndio?
Akaomba tena, mbingu zikatoa mvua, nayo nchi ikazaa matunda yake.
Mvua ikafanya nini? Hilo andiko huwa tunalikariri kama historia, lakini tunafaa tuvae viatu vya Eliya. Maandiko yanasema aliomba kwa
Imani.
nini? Maana ya kuomba kwa bidii? Mtu akikwambia fanya kazi kwa bidii, unamaanishanga nini? Yeah? Bwana Yesu asifiwe. Sio kufanya kazi bila kuchoka. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anapokuambia fanya kazi kwa bidii, anamaanisha ukuwe very intelligent, uzingatie, usikosee. Bwana Yesu asifiwe. Usifanye nini? Usikosee. Yaani ukuwe na imani na kile ambacho unakifanya, bidii. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo maandiko yanasema Elia alikuwa ni mwanadamu mwenye tabia sawia na yetu. Kwa hivyo kama kulikuwa na madhaifu ambayo yanapatikana kwenye wanadamu wa leo, pia naye Elia alikuwa na madhaifu. Lakini nini ilimsaidia? Bidii yake katika maombi. Kwa hivyo mwana matengenezo wa kweli, wakati uko kazini, haijalishi uko wapi, kumbuka ya kwamba you are not safe an hour or a day without. Na kwa nini Ellen White alisema hiyo quotation? Alikuwa anaambia kina nani? Hebu nisaidie, sijui ni GC 559. Hebu angalia 559. Najua ninapozungumza kwamba tuelewe prayer and its power, kuna mtu anielewi. Labda acha nikusomee quotation alafu utaanza kuvuta area. 559.2 inasema, those who oppose the teaching of spiritualism are assailing not men alone but Satan and his. Who are they? Who are they that are opposing the teachings of spiritualism? Ni nani hao? Nauliza, who are they? Ni nani hao ambao wana oppose fundisho la umizimu, spiritualism, teaching of spiritualism? Ni watu wa Jumapili? Adventista gani? Bwana Yesu asifiwe. Si nyinyi ndio mkiweka mikutano mnaanza kusema mtu akifa anaenda kaburini. Lakini mchungaji wa Jumapili anasema hapana, ameenda mbinguni. Nyinyi mnasema hapana, ameenda kaburini, si ndio? Andiko anasema unapokuwa unafanya hivyo, haushindani na huyo pastor peke yake, unashindana na nani mwingine? Shetani na nani? Alafu wewe unakaa hapa bila kuomba, utashindana na hiyo vita? Unafikiria shetani ni rafiki yako? Hiyo quotation peke yake inamaanisha hakuna mkutano unafaa kama kujakuwa na maombi. Maana mnaenda kwa vita. Msione tu Waislamu, msione tu wachungaji wa Jumapili, hapana. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza inamalizia inasema, they have entered upon a contest against principality and power and wicked spirit in high places. Mnapigana na majini ambao wako katika high rank, katika kitengo kikubwa. Bwana Yesu asifiwe. Nyinyi hamjasikia mtu anasema nilipoamini ujumbe huu kazi yangu ikaisha? Hamjasikia? Maana watu wanafikiria kuamini ujumbe huu ndio watabarikiwa zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nafaa ifahamike ya kwamba wakati unapoamini ujumbe huu shetani hafurahii. Kwa hivyo jiandae kuingia kwa vita kwanza. Yesu alipomaliza kubatizwa alipelekwa wapi mara ya kwanza? Alipomaliza kubatizwa? Na wewe umebatizwa unataka kupelekwa wapi? Unataka kupelekwa kwa Land Rover. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo lazima tuelewe Ni nani tunapigana na yeye? Na tutatumia vigezo gani ili tumshinde? Na hakuna mtu wa Mungu wa kweli anafaa kuwa maskini. Acha niwaambie. Najua tumezoea kusema wana matengenezo ni maskini, ni maskini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Waebrania 11, maandiko yanasema walinyang'anywa mali zao. Walinyang'anywa nini? Sasa hivi vita ikiamuka wao watanyang'anywa nini? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo licha ya kuwa tutakuwa katika kupigana na shetani, tuna oppose the teaching of spiritualism, bado hatufai kuwa maskini. Hatufai. Bwana Yesu asifiwe. Happy Sabbath. Daudi anasema hivi. Na hakuna mtu ambaye anampenda kwa Biblia kama Daudi. Yaani kama mimi ungeniambia ni nani anafaa awe baba wa imani, ningekwambia Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Maana Daudi alikuwa ni mtu wa ajabu sana. Katika kitabu cha Zaburi unaposoma kuanzia mwanzo mpaka mwisho, hautakosa maneno ya shukrani. Anaomba Mungu, anamtukuza Mungu, anamwambia fundisha vinywa vyangu kunena, kinywa changu kunena. Namwambia Mungu, usinibariki sana nisije nikafanya nini? Na usininyime sana nisije nikafanya nini? Nikakukufuru. Bwana Yesu asifiwe. Happy Sabbath. Tukiwa na watu wenye moyo mnyenyekevu, licha ya kuwa tutakuwa na udhaifu, Mungu atatutendea kama alivyomtendea Daudi, kama alivyomtendea Ayubu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wale ambao watakuwa salama na watakuwa na mali kipindi hiki cha mwisho, lazima wawe tayari kutumia mali kama inavyopaswa, kama Mungu alivyoweka katika maandiko. Anafaa kuelewa ya kwamba Mungu ndiye amembariki na hii mali. Kama Ayubu, mali yake siku zote aliishi kutukuza Mungu. Si alikuwa na mifugo, si ndio? Watoto wake walikuwa wakitoka tu hivi, anachukua kambuzi moja anachinja, anamtolea Mungu sadaka, anamwambia watoto wangu wameenda katika sherehe, sijui wanaweza kuwa wametenda dhambi, Mungu wasamee. Angalia hasara ya kwenda kwa ng'ombe ama mbuzi, anachukua kwa niaba yao. Kwa hivyo mali ya Ayubu ilitumika kumtukuza Mungu. Na licha ya kuwa Ayubu alipatana na majaribu, kama vile wewe leo unaweza patana na majaribu na wengine wako katika majaribu, haufai kumsahau Mungu. Unafaa muamini Mungu ya kwamba yeye ndiye akupae na pia ako na uwezo wa kuondolea hiyo mali. Nasikia mtu anaitwa Abraham. Bwana Yesu asifiwe. Abraham alikuwa ni tajiri na alikuwa anaheshimika sana. Lakini alipotoka kwao alitoka na hiyo utajiri. Mwache kusema hiyo msemo ya kusema wana matengenezo ni maskini hawana pesa. Hiyo ni tamko mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Na nitakuonyesha saa hii. Sisi tunadai ya kuwa sisi ni wana wa Ibrahimu, si ndio? Wana wa Ibrahimu. Si Mungu alipomtoa Ibrahimu katika nchi ya Uri ya Ukaldayo, alimwambia enenda nami nitakubariki na nitabariki uzao wako. Kwa hivyo uzao wa Ibrahimu unafaa kufanya nini? Ilikuwa ubarikiwe kiroho peke yake. Unajua wengine wameweka mawazo hapo. Inafaa ubarikiwe kiroho peke yake. Peke yake. Hapana. Tunaona Ibrahimu anabarikiwa kiroho pamoja na mali, mali yake inaongezeka. Kila aliposikia sauti ya Mungu na kila mahali Ayubu alipoingia alimkumbuka Mungu, anatoa kafara, anamwambia, anajenga madhabahu, anaomba Mungu pale. Wewe unapofungua biashara unafanya kama Ayubu? Hakuna biashara yote itadumu ya mwana matengenezo wa kweli kipindi cha mwisho asipomtanguliza nani? Tunafaa tujifundishe kwa hao wazee. In fact, inafaa ukifikiria tu ya kwamba nimepita mahali fulani, biashara fulani naweza kufanya. Piga magoti, omba Mungu akuongoze hata kabla hujafungua. Lakini wengine wetu wanafunguanga, alafu wanakuja wanaambia wazee wa kanisa, kuja twende mwenda mtuombee. Ukifikiria tu na ukajua na uwezo wa kufanya hiyo kitu, Omba Mungu kwanza, mwambie Mungu nataka kufanya hii. Kama Ibrahimu alipofika Betheli, kitu ya kwanza maandiko yanasema akajenga nini? Akamshukuru Mungu. Tunafaa tukue na hiyo experience na tuwe na hiyo uzoefu. Tusifanye vitu kama wapagani. Lakini hata wapagani pia wanapofanya vitu zao, kuna wengi wanajenga manyumba, wanategemea nguvu za giza. Wanapojenga wanachinja sijui vitu chini hapo, wanaweka misingi zao kwanza. Alafu wewe mtu wa Mungu haumtangulizi Mungu mbele. Lazima tutangulize Mungu kwa maombi. Ukiamka kwako omba. Mwambie Mungu naenda kufanya hii na hii, naomba uniongoze. Si tu kuamka kama kuku za grade zinatoka tu. Hapana, tanguliza Mungu mbele kwanza ukitaka kuwa salama. Lakini wengi wataamka waende, na wengi wakiamka tu asubuhi hivi pap, kitu ya kwanza wao ni kuangalia simu ya TikTok. Tap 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 tap. Mesahau kuomba. Kitu ya kwanza yenye unafaa uombe ukiamka. Kwa hivyo asubuhi unapoamka, ili presence ya Kristo iambatane nao katika kazi zako, katika shughuli zako. Roho Nabii nasema ukiamka asubuhi unafaa ufanye aje? Kunafaa kuwe na maombi na nyimbo za asubuhi, si ndio? Kama ndege wanakiamka wanamsifu Mungu. Kwa nini wewe uamke badala ya kumsifu Mungu kwanza unatoka tu nje? Alafu unataka Mungu akubariki hiyo siku. Atakubariki aje na hujamtanguliza? Hivyo hili tukaribishe uwepo wa Kristo asubuhi. Lazima tuwe watu wa maombi. Tuwe watu ambao wataelewa ya kwamba Mungu anafaa tuongoze. Katika kitabu cha Wakolosai 4 mstari wake ni wa 3. Paulo alipoelewa ya kwamba japokuwa yeye ametoka katika dini yake ya Kiyahudi, anamhubiri Kristo na anahubiria watu wa mataifa, kuna kitu alielewa na anaambia kanisa hivi. Sikiliza, soma.
Inasema katika Wakolosai 4 mstari wa 3, mkituombea na sisi pia.
Anaambia kanisa la Kolosai, mkituombea na sisi pia,
kwamba Mungu atufungulie mlango kwa lile neno lake,
kwamba Mungu atufungulie mlango kwa lile neno
mlango lake.
Neno lake. Wewe lini uliombea wahubiri? Kwa hivyo inamaanisha katika maombi yetu tunapopiga magoti tunafaa kuombea wahudumu. Na ukiendelea chini na hilo andiko inasema hili tupate kunena siri ya Kristo kwa ujasiri. Maana hakuna mtu atahubiri kwa uwezo wake. Lazima tukaribishe Presence of Christ iambatane na watumishi ili watakapokwenda kule Mungu ajidhihirishe. Kwa hivyo hata Paulo mwenyewe alielewa. Alielewa hata kama naenda Rumi kuhubiri, naenda sijui wapi, Efeso nini, aliachia kanisa mzigo, watuombee. Na kanisa kazi inafaa kuwa hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kanisa la Mungu unafaa kuwe na watu ambao, unajua watu wa Jumapili wanasemanga ati wanakuanga na bidii ya kuomba. Hiyo bidii ndio tunafaa tuwe nayo. Wanajiita paka prayer warrior watu wa Jumapili. Bwana Yesu asifiwe. Yaani masujaa wa maombi. Itafaa pia hapa tuwe na masujaa wa maombi ambao wahubiri wakiwa kwa uwanja, maombi inapanda mbinguni na inashukisha uwepo wa Mungu mahali walipo. Maana tunapigana, hatupigani na malaika, hatupigani na wanadamu peke yake, bali tunapigana na shetani. Na shetani. Wakati tunasema mpe mic, Yesu ni nani? Yesu ni Mungu, andiko iko wapi? Si ati ya kwamba shetani anafurahia katika ulimwengu wa kiroho. The moment tutaelewa ya kwamba vita vyetu vinapigana haje, the moment mkielewa na mkaelewa the power of prayer na maombi, ndipo sasa mtakuwa mmefikia hatua ya kujiita wana matengenezo wa imani. Nimesema nini? Lakini saa hii bado. Bwana Yesu asifiwe. Si hata wewe mwenyewe unajua ni bado. Si kuna bado kuna kitu inakusumbua. Si ndio? Na umeona vile manguo hazifanani, hivyo ndivyo mioyo ya watu ilivyo na dhambi zao. Nasema yenyewe Yesu akirudi saa hii mimi sitoboi. Lakini lazima tumtegemee Kristo.
Ili katika muda huu ambao tumepewa tujiandae, muda huu wa neema, tusije tukatupwa nje. It is time for preparation. Siku zote muda wa neema inakuanga time for preparation. Na time for preparation hauangalii nani akuongoze, nani akupeleke wapi, sijui naangalia baba ya a a. It is personal. Ndio maana walipoongezea watu wa kipindi cha Nuhu siku 7 waingie katika safina, wao walianza kucheka na kusema huyu mzee amelaaniwa, mzee amezeeka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hizo siku vile ziliisha, nini ilifanyika? Mvua zilinyesha. Na sisi tuko na siku zetu kama zile siku zetu, na hatujui ni miaka ngapi. Bwana Yesu asifiwe. Hatujui. Kwa hivyo muda tuko nao ni time ya preparation. Wachana nomino sasa hivi wanadanganya watu ati mnajua enyewe kanisa la Mungu wanakubali kabisa kanisa lao limeasi, lakini wanasema hapana, wacha Mungu atatenda kazi wakati Sunday law itakuwa imefanya nini? Imetangaza. Si wanaamini hivyo? Wanaamini ya kwamba Mungu ataamsha watu Sunday law. Wanasema Mungu ataamsha watu kwa hilo kanisa. Hawajaelewa time ya preparation, it is now. Wao wamesukuma future. Nyinyi hamjawahi sikia wanasema hata mvua ya masika itashuka wakati wa Sunday law? Si wanasema hivyo? Sasa nikuulize swali. Wakati wanafunzi wanangojea mvua ya masika, walikuwa makwao? Walikuwa kwa biashara zao? Walikuwa wapi? Si walikuwa kimoja katika nyumba ya orofa ya 3 wakingojea, si ndio? Kwa hivyo inamaanisha ya kwamba Roho wa Mungu ama mvua ya masika ikishuka, inashukia wale ambao wamejitayarisha, wako kimoja katika doctrine. Ndio naona Roho nabii nasema tuombe tupewe mvua ya nini? Lakini wakati ukisikia mtu anasema hapana, mngojee siku ya Sunday law, utaomba saa hii? Wale ambao hawakuwa pale Pentecoste walipokea mvua ya masika? Si walibaki kushangaa wakasema, hao watu wamelewa. Mwingine akasema hapana, ni saa 3 asubuhi, hao watu hawajalewa. Hakuelewa ni nguvu gani ilikuwa inafanya kazi pale. Hivyo hivyo ndivyo itakavyofanyika, wengi wataachwa. Ndio Yeremia anasema kwenye kitabu cha Yeremia 8 mstari wake ni wa 20. Sikiliza. Yeremia anasema hivi. Kwa hivyo usidanganyike ukasema I will do my preparation after the declaration of Sunday law, my friend. Utastuka, utapigwa na shoko hiyo siku wakati imetangazwa. Preparation is high. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Happy Sabbath. Hata Roho nabii anatushauri saa hii, anatuambia hatufai kuweka mawazo yetu wapi? Mjini, si ndio? Even though we settle in cities, but our mind must be in country living. Sasa mawazo ikiwa country living, mawazo yako inaweza kuwaje country living ikakosa kuwa mbinguni? Bwana Yesu asifiwe. Happy Sabbath. Mawazo inapokuwa village inamaanisha umekuwa tayari kujitayarisha kupigania ufalme wa Mungu bila kuogopa. Kwa hivyo pia Roho nabii anatuambia tujitayarishe saa hii. Na mvua ya masika ilianza kushuka lini? Yeah? 2000, si ndio? Na tunajua itashuka lini kwa wingi? Tunajua? Yeah? Katika usomaji wako na uelewa wako, unajua itashuka lini? Si manyunyu yalishuka. Sasa sisi tunaamini itashuka wakati wa Sunday law ama itashuka before. Sasa kama unajua itashuka before, maandiko yanasema tuombe tupewe mvua ya nini? Kwa hivyo inamaanisha mtu anayekaa kipindi hiki anafaa awe mtu wa nini? Sijui kama mnapata point. Bwana Yesu asifiwe. Tuombe sana. Na maombi imeshinda wana matengenezo wengi. Maombi imeshinda wana matengenezo wengi. Mungu atusaidie sana. Wewe mwenyewe ni shahidi.
Hata wengine wetu hapa hatufungangi. Mwaka imeisha, umefunga mara ngapi? Bwana Yesu asifiwe. Hatufungi. Na ingine imeanza ndio hiyo. Lakini tusipofanya hivyo, mvua ya masika itakuwa mtihani kwetu. Mungu anangojea watu wake wajitayarishe. Kama wanafunzi walivyojitayarisha wakawa na kimoja, pale Pentecost akamwaga mvua ya masika. It is our time to prepare ourselves. Soma hiyo kitabu. Sikiliza, wengi watalia siku ya mwisho. Alafu wa mwisho vaite.
Mavuno yamepita,
Watasema mavuno yamepita,
wakati wa hari umekwisha,
wakati wa hari umekwisha.
wala sisi hatukuokoka.
Wanasema nini? Waliokoka. Wanasema mavuno yamefanya nini? Hayo mavuno yenye yanazungumziwa hapo ni mavuno ya mahindi kwa shamba. Si wanasema mavuno yamepita na wakati wa hari umepita, sisi hatujafanya nini? Hatujaokoka. Yaani sisi hatujavunwa na malaika ambaye anashuka kwenye kitabu cha Ufunuo. Mungu anamwambia tia mdu katika shamba, anaanza kuvuna. Kwa hivyo inamaanisha kipindi ambacho tunaishi, kipindi cha neema, tunafaa tuwe watu wa maombi saa. Si tunakubaliana tunaishi kipindi cha neema? Kwa hivyo tunafaa tuwe watu wa maombi, Mungu atusaidie, atuelekeze. Pasipo hivyo hatuko safe. Sasa soma kitabu cha PR 100.1. If we find a time to pray, God will find a time to answer. Unafikiria shetani atakuacha tu sasa useme leo saa 8 ya usiku nataka kuamka, si ndiye atakupatia usingizi sana? Bwana Yesu asifiwe. Lakini quotation inatushauri, inatuambia if we find a time to pray, God will find a time to. Inamaanisha Mungu anangojea tu wewe. Unaona Paulo anasema mkikomboa wakati. Hiyo wakati yenye maandiko yanasema mkomboe ni wakati wa kufanya mambo yenu. Ni wakati wa kukomboa, kutafakari Mungu amekutoa wapi. Ni nini unataka Mungu akutendee katika hiyo wakati? Ni nini unataka umwambie Mungu? Ni nini? Kwa hivyo hata akina mama wakati mmeacha nyumbani, Bwana Yesu asifiwe. Unajua mama wameelewa tu kazi zao ni kulisha watoto na kufanya shughuli ndogo ndogo. Mzee akikija basi wanalala usiku. Bwana Yesu asifiwe. Hapana. Kaa na watoto, komboa wakati, wafundishe watoto kuomba. Ombea majirani, ombea watumishi. Maana mko na muda mzuri wa kuomba. Kama kuna watu wanafaa wa boost kanisa la Mungu kwa maombi ni wakina mama. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Zaburi 68 mstari wake ni wa 11. Mungu anasema Mungu ameweka neno lake kwa wanawake ni jeshi kubwa. Kwa hivyo mwanamke atakuwa jeshi kubwa wakati ataelewa majukumu ambayo Mungu amempatia. Lakini leo ndoa mingi hazina Yesu. Kiingia ni vita tu, na ndoa ya mwana matengenezo. Vita tu saa yote. Makelele, oh sijui nini nini. Hatufai kushinda kwa saa hii. Bwana Yesu asifiwe. Hatufai kuitwa ama wazee wa kanisa hawafai kwenda kuitwa ati waende wasuluhishe kesi ya ndoa. Hiyo vitu nafaa tutoke tuachie watu wengine huko. Kina mama inafaa na wazee watengeneze ndoa zao kupitia maombi. Wazee wakienda wanapiga magoti nyuma. Naombea mzee wake, nafundisha watoto namna ya kuomba. Nakaa na watoto naofundisha. Sasa nisomee kitabu cha PR 23.2. Sikiliza tena.
The very first outbreathing of the soul in the morning should be the presence of Jesus.
Yaani pumzi ya kwanza nafaa kuwa ya nani? The presence of. Lazima tujifundishe. Ukijizoesha asubuhi, kuamka na kumtanguliza Mungu mbele, utaona tofauti katika maisha yako.
Without me,
Kristo anasema without me, he says,
he says, you can do nothing.
bila yeye huwezi ukafanya chochote. Ndio naona Paulo anasema namwamini yeye anitiaye nguvu.
nguvu.
Maana halielewa nguvu ambaye anafaa apate ni nguvu ambayo inatoka kwa Kristo.
Naye maandiko yanasema without Christ hatuwezi tukafanya jambo lolote. Endelea chini yake nasemaje?
Inasema hivi, it is Jesus that we need.
It is
Jesus that we need.
Tunamhitaji Kristo, tunahitaji nuru yake, tunahitaji maisha yake, tunahitaji roho yake.
His light, His life, His spirit must be ours continually.
Lazima iwe yetu Lakini itakuwaje yetu continually kama hatuombi continually?
Continually.
We have to change our mind. Lazima tubadilishe fikira zetu na tuelewe tunafaa tuishi aje. Katika kitabu cha hiyo hiyo PR 269.3, Yesu alipomaliza kubatizwa hivi akaingia kwa majaribu. Kwa hivyo na mtu yeyote ambaye hataelewa hatatoka katika mtego wa shetani wa kwanza. Ameelewa ya kwamba huyu ni mwanamke mzinifu, kanisa la uongo, kanisa kahaba. Akishaelewa hii, huyo ndio mtu ambaye anatafutwa sana na shetani. Anamtegea majaribu kama yote. Lakini akikosa maombi atashindwa na hiyo majaribu. Sasa maandiko yanasema hivi, sikiliza.
Inasema hivi, prayer unites us with one another and with God.
Sasa ukianzia pale juu inasema prayer turns aside Satan's Attacks.
attacks.
Najua majaribu ni mingi, si ndio? Majaribu ni mingi kuanzia mahali tunakaa, mahali tunaenda, majaribu ni mingi. Unaweza anika nguo yako kwa kamba, nataka uvae saa 7, unaitoka nje unapata mtu ameisukuma kwa kivuli. Kama wewe ni mwana matengenezo unafaa ufanye aje? Bwana Yesu asifiwe. Najua tumezoea kuona ati majaribu sijui ni kufungwa kwa ajili ya Kristo, tunaweka kwa achana na hiyo. Lazima tuanze na hizi ndogo. Tukidefeat hizo, hata hiyo kubwa itakuwa ni rahisi. Kwa hivyo attacks zote za shetani ambazo atajaribu kukutega tunafaa kuzishinda through prayer. Alafu pia nasema prayer unites us with one another. Maombi inatuunganisha. Inamaanisha wakati utakapokuwa unaomba, ili maombi yaunganishe nyinyi na wengineo, haufai kuwa na kinyongo katika moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Haufai kuwa na chuki. Unafaa kuwa na upendo ili uweze kuwaombea maadui ili endelee kuwaunganisha. Malizia.
Inasema hivi, Prayer brings Jesus to our side.
Naam. Prayer brings Jesus to our side. Maombi yanamleta Kristo upande
wetu.
Ndio unaona quotation imesema ya kwamba asubuhi pumzi ya kwanza inafaa iwe uwepo wa nani? Sasa imagine wewe unatembea alafu Kristo wako hapa. Utarogwa. Eh? Utapatana na majaribu ya kushinde. Kwa hivyo maombi ni ya muhimu kwa mwana matengenezo ambaye anahitaji kupigana vita kipindi hiki cha Cha mwisho.
mwisho.
Kwa hivyo kuna mambo mengi ambayo tutazungumza Mungu akitupatia muda, ambayo lazima tuweze kuchange katika maisha yetu, tuanze kubadilisha. Lazima kama kanisa tuanze kujipanga mapema. Well preparation is needed now. Tujitayarishe kuombea mipango ambayo tuko nayo. Tujitayarishe kuombea wenzetu ambao katika changamoto. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tuko na jukumu ambalo Mungu ametupatia, na kila mtu lazima achukue jukumu na abebe mzigo wake. Yesu akasema kila mtu atabeba mzigo wake mwenyewe. Kwa hivyo mtu ambaye ameingia kwa kanisa la Mungu sio kukaa tu, hapana. Lazima tuwe watu wa maombi, prayer warriors. Ningeomba tuweze kukomea hapo. Mungu akitujalia tutaweza kuendelea mengi, tujifundishe mengi kuhusiana na maombi. Na ni ombi langu ya kwamba tuweze kujizoesha kuomba, tuweze kupractice maombi. Tutaona tofauti katika maisha yetu. Tumalize na huu wimbo inasema, nafikiri ni namba 14. Nasemaje Kolista? Nitembee nawe Mungu alivyo Nami kwa pole sioni, Yesu nitembee nawe, siwezi tembea peke, pana dhoruba mbinguni, mitego ya miguu elfu, adui wengi hufichwa, usitulize bahari, Yesu nitembee nawe. Ukinishika mkono, anasa kwangu hasara, kwa nguvu nitasafiri, tautwika msalaba, hata mji wa Zayuni, Yesu nitembee nawe. Lazima Yesu atembee nasi kila siku, kila mahali. Tunapoimba wimbo huu tuendelee kutafakari sana. Maandiko yanasema dhoruba ni nyingi mbinguni. Wimbo huu unasema, lakini pasipo kutembea na Yesu dhoruba hiyo itatuangusha. Anasema siwezi tembea peke yangu, lazima tumtembee na Kristo kwa chochote ambacho kinakifanya. Tupige magoti tuamini, na pia tuendelee kuomba kimoyomoyo, Mungu atusaidie, atuelewe. Wimbo stanza ya mwisho nasema unishike mkono, anasa kwangu ni hasara na nguvu nitasafiri. Alafu inasema tutautwikwa msalaba hata muji wa Zayuni. Kwa hivyo tuko na kibarua. Omba kimoyomoyo, Mungu akusaidie, akupe nguvu mpya ya maombi, akupe uwezo wa maombi, akupe uwezo wa kuweza kudumu katika machoni pake. Mungu akusaidie, atukumbuke katika kila jambo. Baba yetu tupendaye, tunakushukuru. Sisi ni wadhaifu, wanyonge, wasioweza kufanya jambo lolote pasipo wewe. Watoto wako tumenyenyekea chini ya miguu yako, tukiomba utusamehe, maana tumekosa katika mambo mengi. Tumekosa mbele ya uso wako. Tunaomba Mungu tusamehe, utuoshe kupitia kwa damu ya mwanao Yesu Kristo. Umetuita kutoka katika makanisa yaliyoanguka ili tuwe watu wa kipekee duniani, tuwe antidote ya dunia. Mungu tunaomba utushike mkono ili tuendelee kuwa antidote ya dunia. Tunaomba utujulishe njia zako. Tunaomba ufundishe vinywa vyetu kunena matendo yako makuu. Tunaomba utufundishe mapenzi yako. Tunaomba utufundishe njia zako. Hakuna kitu tutaweza kufanya pasipo uwepo wako, pasipo nguvu zako. Roho wako ambatane nasi kila saa. Shetani hafurahiwi, maana amejua ya kwamba tumetoka katika ngome yake. Mungu anatuandama kila siku. Lakini tunaomba Mungu tupe nguvu ya kumshinda, utupe uwezo. Tunaomba ambatane nasi katika biashara zetu, katika kazi za mikono zetu. Waonekanie walioko mahospitalini, waonekanie wale ambao wajiwezi. Mungu nasi utukumbuke tunaposimama kipindi hiki kwa ajili ya kusimamia kweli yako. Utupe nguvu mpya kama ulivyowapa mitume kwa ajili ya kuhubiri ukweli wako na kuendelea kusimamia kweli yako. Baba tusaidie, tunajiweka mikononi mwako. Sisi ni wadhaifu, hatuwezi. Tusaidie, ambatana nasi, endelea kuwa nasi na mapenzi yako yatendeke kwetu kama upendavyo, kupitia jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Mungu akubariki.
Warning of Last Days, sauti ya ukweli.